Alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea na masomo yetu katika channel yetu ya YouTube, kwa channel ambayo inaitwa Dr. Nyaw. Tafadhali kabla tujaendelea, naomba usubscribe channel yetu ili kila video tunayoitoa hapa kwenu uwe ni wa kwanza kuipata kwa haraka sana. Tunapatikana Chuini, Jela Mawimbini, Zanzibar. Kwa wale wenye matatizo ya mashetani, majini, mahaba, masihiri, uchawi, tunatibu matatizo mbalimbali kwa watu wenye maradhi hayo. Unasumbuliwa na kizazi hujapata kwa miaka mingi, dawa zipo. Una upungufu wa nguvu za kiume, dawa zipo. Una matatizo ya kublidi, huzuii, dawa zipo. Una matatizo ya watoto wako wanaoweseka wakilala ama usiku mtoto wako analialia sana, basi dawa zipo. Dawa tunazo kila aina tu nyingi: sukari, pressure, vidonda vya tumbo. Kama tumbo lako una choo haupati vizuri, basi dawa vile vile tunazo. Tafadhali naomba usubscribe ili uweze kupata matunda mazuri kupitia channel yetu. Jifunze ujue ili upate zaidi, kuwa mtulivu kuweza kusikiliza kwa kila somo unalolitoa hapa. Litumie wasaidie na wenzako, na ukitumia ukafanikiwa, tafadhali nikumbuke hata kwa shilingi ndogo, kwa namba 0776 1919 42. Dokta, nimefanikiwa, chukua 100,000 dokta wangu. Dokta, nimefanikiwa, chukua 200,000 dokta wangu. Dokta, nimefanikiwa, chukua 10,000 dokta yangu, angalau ya vocha. Tafadhali naomba usiniache mkono. Pesa yenu nyie mnanitia mie nguvu na hamasa, nikipata kitu kizuri basi nikitoe mbele yenu. Aya, niseme tu hili liloko mbele inaitwa Twalasim Mahabati Yahud, twalasim la mapenzi, ama mtu mwenye kukaa siku nyingi, mwanamke ima mjane ama mwari, kapitiza miaka au kakaa muda mrefu hajapata waume, hawachumba hawasimami, hata salamu hasalimiwi njiani. Kikweli inakuwepo swala hili, wakati mwingine inakuwa ni nuksi tu kutokana mdomo wake anavyotumia mwanamke huyo, ama wakati mwingine inatokana na uswahili kupachikizwa na wachawi, wakati mwingine inatokana kwamba riziki tu haijasimama, Mwenyezi Mungu hajajalia, inatafutwa asbabu ambayo ya kuweza kufanikiwa katika swala hilo unalohitajia. Ndugu yangu, usiwe mnyonge kwa kukaa muda mwingi kutoelewa, kutoolewa. Haya, ningekuomba tu, hili ni kombe maalumu, pindi utakapolitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Manani wa Rahmani, basi itakwenda kuondolea nuksi, utaulizwa hali, mambo yako yatafunguka. Lakini ukitumia kihaki lillahi taala. Cha kufanya, tafuta mayai 7 ya kawaida yoyote yale, ila vizuri kama utapata ya Kiswahili, mayai 7. Kila yai moja utaandika kama ilivyo. Ikiwa wewe ni mwanamke utaandika, au utafuta mtu akuandikie, kama ni jamaa yako, kaka yako, lakini sio kazi kuandika hivi. Hata wewe mwenyewe mwanamke kama unaamua, una uwezo kuliandika kama hivi lilivyo. Andika kutumia kifaa hichi. Tumia hii inaitwa zafarani. Zafarani nyekundu hii. Tafuta zafarani ya maji, inauzwa dukani. Basi hiyo ukishaipata, tafuta na ujiti kama huu wa kuandikia kombe. Utatafuta na ujiti huu wa kuandikia kombe. Baada ya hapo, utaandika mayai yote 7. Kila yai moja utatumia siku moja. Utachemsha mayai hayo kila siku moja, utachemsha yai moja. Asubuhi kabla hujala chochote, utalila tunda hilo, yai hilo utalimenya vizuri. Ee Mwenyezi Mungu, na kuomba ya Rabbul Alamina nijalie kaza wa kaza wa kadhalika. Utasema haja yako, utakula yai hilo lote zima. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, mpaka siku 7. Lakini hapo hujamaliza kazi. Zafarani ile nilokuonyesha pamoja na yai, utatakiwa vile vile uchukue karatasi nyeupe, white paper. Karatasi wenyewe ni kama hii. Karatasi hii utaiandika hilo hilo azma hii, utaandika azma hii iliyokuwa hapa chini kwenye karatasi hiyo. Baada ya kuiandika karatasi hiyo, utachukua karatasi yako mfano kama hivi, utaweka mayai hapa juu yote 7, utalikunja kunja hivi, utachukua Chetezo chako, utatia moto kidogo wa makaa, tafuta ubani wa aina yoyote. Utakuwa ukishakunja kama hivi, unafanya misli kama hivi kwenye chetezo cha moto juu juu, ule moshi upige hapa. Utasoma Alhamdu mara 7, utasoma Alam Nashra mara 17. Ukimaliza hapo, mswalie Bwana Mtume mara 31. Ukimaliza hapo, astaghfiru mara 31. Mtake Mwenyezi Mungu nia yako na matulubu. Utasema, ye Mwenyezi Mungu, mja wako mimi nisamehe madhambi yangu makubwa na madogo niliyoyatenda. Vile vile Mwenyezi Mungu nakuomba ya Ilahi Mwenyezi Mungu, haja yangu hii, nasomea dawa yangu hii pamoja na mayai haya, naomba unijalie riziki ya mume mmoja, mume ambaye atakuwa na kheri na mie kwenye maisha yangu. Ya Rabbal Alamin, nakuomba unikizie haja yangu. Ukimaliza hapo, chukua karatasi yako hii nyeupe, kaiayushe kwenye maji. Utakuwa unakunywa na kupaka mwili mzima kasoro sehemu za siri. Utakunywa na kupaka sehemu ya mwili mzima kasoro sehemu ya siri. Vile kutumia kujipaka, utasema kama ilivyokuwa dawa hii ya mvuto, na mimi nataka mvuto, na vuta wachumba mbalimbali, wanaume mbalimbali wavutiwe na mimi, wanipende, nipate mume mwenye kheri na mimi anioe. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatumia kombe hilo siku 21, ila yale mayai utatumia siku 7. Kila yai moja utatumia siku 7. Basi niseme tu ndugu zangu Waislamu, sina la ziada isipokuwa nikwambie subscribe channel yetu hii Dr. Nyaw. Mengi tu mazuri yanakuja, na waomba tafadhali, naomba subscribe ili kila video inayoingia uwe wa mwanzo kuipokea. Usisite kama una matatizo aina tofauti, tutafute kwa alama ya jumlisha 2 2 2 5 zante la 6 19 19 42 kwa wale ndugu zetu wa Kenya na watu wengine walikadhalika. Nyote mnakaribishwa, kike kiume, wakubwa kwa wadogo. Tunatibu matatizo mbalimbali, tunafunga mafungo mbalimbali ya shamba, nyumba, hata fungo la mwili kupitia visomo mbalimbali tunakufungia. Nyote mnakaribishwa. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi. Ahsantum.